Breaking news, breaking news, watu wangu. Hey, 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 hey. Bahati Kenya ameamua kunawa mkono kabisa. Historia the alleged mother hapa Judith Makoha, ni kama sahii anataka sasa kuiweka kando aanze maisha yake ya fresh, cause inaonekana ni kama hii mambo ya huyo mama pia ilikuwa kidogo imemkazia maisha kidogo, hawezi fanya vitu zake hapa na pale. Na sasa ndio atamaliza mama kabisa. We, hey. Kwa wale bado hamna habari, watu wangu, kwa wale hamna habari, ile wakati DNA ilitokea pale, ninataka niwapeleke polepole. Kuna kitu ninataka kuongelea kwa hii video, so stick around, usitoke kama hata hujasikia. Ile wakati DNA ilitokea, ule mama alikataa matokeo ya DNA. Aya, Bahati alikuwa anajaribu ku convince this mother akimwambia kuwa mimi kama DNA imetokea hivyo that mi si mtoto wako, mimi nitakusaidia, tutaenda kule Mama Ngina kwa huko ndo alipeana mtoto wake, wataenda kule waanze safari sasa ya kutafuta mtoto wake afresh. But huyu mama kulingana na vile reaction yake hakuwa anataka, cause already huyu mother alikuwa ashafidiwa maneno kuwa Bahati ana pesa na hata kubali kuja tena kwa mamake, like utakuwa like utakuwa ni kama yani umekuja tena kuanzisha life yake ya fresh, so hatakubali. So hiyo ndio ile information alikuwa nayo kwa mind yake, so vile DNA ilitokea angekubali. So mi sijui Bahati waliongeaje na mama, but jana kuna hii ngoma amedrop pale kwa channel yake. Najua most of you hamtaelewa cause ameimba kwa na mother tongue, that is Kikamba, yeah. Na the title yake ni Kana Kangai, ambayo inamaanisha mtoto wa Mungu. So Bahati amesema kuwa yeye ni yatima, yeye ni yatima, na pale kwa ile ngoma amesema kuwa mamake alikufia kwa single room juu ya pneumonia. Eh? Hawakuwa hata na kitu, hawakuwa hata na pesa, hawakuwa hata na nini, eh? Na anaendeleza pale anasema, Wakamba mniombee niendelee kubariki watu wengine. Wacha tusimamie hapo hapo. Amesema yeye ni yatima. Kuna mama alikuwa amejitokeza kusema kuwa yeye ni mamake, na huenda kwenye alilelewa ule akuwa mamake, alikuwa mama wa kambo. Unaona hii story, Bahati hakukubaliana na huyu mama ati ye kusema yeye ni mamake, hajakubali kabisa, alikataa. And that's why alienda mbele na akatoa ile wimbo akisema yeye ni yatima. Sasa hapa Bahati ameamua kumaliza mama, ameamua kunawa mkono kabisa kwa historia yote. Ukiona akienda to an extent ya kwenda kutoa ngoma akisema yeye ni yatima, ni kumaanisha that yeye hata hakuna kitu inambother ya huyu mama. Eh? Ye tu ako sawa vile ako, ako sawa vile ako, hataki mtu mwingine anajiita mama cause yeye already alishazika mamake, so like hataki kusumbuliwa, unajua, but ni sawa. Yeah, amesema ombewe endelee kusaidia watu, so wacha aanze na huyu mama, wacha aanze na huyu mama, yeah. Ni sawa, amekubali si mamake. Watu wengine pia huku nje wamekubali pia si mamake, though kuna wale like wanasema kuna venye kulifanyika, but asaidie tu huyu mama vile yani vile tu anaweza, amsaidie, amshike mkono, na pia Mungu naye atambariki hivyo anasema. Sasa hakuna haja amwachie mali ya, yani amwachanishe tu hivyo. Na right now najua vile tunaongea, ule mama hayuko sawa. Kuna huyu pia, huyu sister, but the alleged sister pia alijitokeza, ule mwenye alikuwa anasema watu waache kutusi mamake, wamtusi yeye mwenyewe. Amejitokeza and amesema, cause pia watu walikuwa wanamuuliza maswali, and akasema kuwa ya hakuna need ya DNA ya pili, Na hiyo ni kitu nilikuwa nishawaambia hata nyinyi. No need. Ya nini sasa? Yeye amesema hakuna haja, ni ya nini? Si matokeo ishatokea na hakuna kitu inaweza badilisha. Ati ende ipimwe tena ipatikane ni kweli, ni kweli ni mamake, and yet the first one ilisema sio mamake, so ni kumove on na kuendelea kutafuta mtoto wake. Yeah. So kama mtoto wake alipotea na Bahati si mtoto wake, that means mtoto wake ako huku nje, so endelee kutafuta na atampata. Hmm? Sasa shida huyu mama ni vile tu alikuwa ashajiwekea kwa kichwa kwa akili yake that Bahati ni mtoto wake. Hiyo sasa ndio ile shida kubwa sana. And hawa ni wale watu, huyu pastor, huyu bishop mwenye alifanya huyu mama kutoka kwa mtandao, alikuwa anasema that wanapenda sana kubelieve in dreams, eh? So hizo ma dreams ndio mess. Cause yeye aliota tu na akajua obvious inaenda kukua hivyo, eh? Kama nashinda kuota na Bahati, mbona asikuwe mtoto wangu? Unajua sometimes ndoto by the way zinakujanga, unaweza dhani kitu umeota ndio itatokea, but itakuja opposite. So mimi kuna watu who believe in dreams, but hey, mi sijui, but kuna wenye huota na ina happen hivyo hivyo, so tuwezi judge. So kwa hii story mambo ni mengi. Bahati ameweza kukana mamake, amemkataa live live pale after kutoa hiyo ngoma ya mtoto wa Mungu. Na kwa wenye hawaelewi ile wimbo, tafuta mtu akutranslateie, ndio pia usiwachwe nyuma, kwa sasa hii inaenda kuwa moto, hmm? Kutoka ile siku mother alitoka pale kwa hospitali, hatujamsikia tena akiongea. By the way, mtu mwenye tunaonanga akizungumza huku kwa mtandao ni mtoto wake, na ukijaribu kuangalia vizuri that lady akuangi sawa pia yeye anakaa ako stressed. Najua ni like ni venye tu anaona mamake anapitia a lot. Yeah, but mali tumefika sasa, itabidi sasa tumezoea, itabidi sasa tumekubali, na ule mama aketishwe chini apatiwe, yani anahitaji counseling, apatiwe chini akuwe advice ya yeah. Kuna watu wengi wanatafuta watoto na si ati mwenye unaenda kuangukia wa kwanza unajiekea huyo ni wangu anaenda kuwa wangu. Hapana, watafuta, ikifail unaenda next, unatafuta mwingine, hmm? And you never know, anaweza kuwa akitafuta tafuta hivi mtoto wake tu atoke. Yes guys, hebu mwambieni huyu mama kitu, na pia Bahati pale chini mumwambie kitu mnataka afanyie nini huyu mama, kwa sababu hawezi mwachanisha tu hivi, hmm? Hawezi mwachanisha hivi. Yes, amenawa mikono but yeah, at least afanye kitu. Yeah, hatutaki kuona ule mama akiteseka akitafuta mtoto wake. Tunataka kuwe na amani, tunataka kuwe na peace, yeah. Ndio hata hii safari yake kutafuta mamake ikuwa at least rahisi. Eh? Yeah. So guys, sio kitu rahisi. Hmm? Kutafuta mtoto wako. Haujui amekufa, alikufa, haujui ako hai. Inakuanga kitu ngumu sana. So mother ana need a lot of support. Na tunaomba pia yeye akuwe calm down, eh, you know. Na wachane na hasira. Yeah, vitu hufanyika, vitu happen na baadaye vitu zinarudi kukua sawa. Ache kuona Bahati akikiwa mtu mbaya. Wakae chini na akubali kusaidiwa. Na najua Bahati atamsaidia kwa hiyo safari ya kutafuta mtoto wake. Hmm? Naondoa hiyo kitu ya Bahati kwa akili yake. 'Cause bado kama ataendelea kutafuta huo mtoto, akili yake ikiwa tu kwa Bahati, hakuna kitu atafanya. Kufaulu itakuwa ngumu sana. So watu wangu, let me know what you think about the video. Make sure subscribe, like, comment and share. Tupatane kwa the next video. Yeah. Yes, to my new subscribers, mmekaribishwa na sana sana sana. Na to my returning subscribers, thank you so much guys for the support. I don't take that for granted. Mungu awa bless and let's meet. Nawapenda sana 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 sana. And make sure you share this video. Ifikie watu wengi, wewe si watch peke yako. Bye.